Pia security mwenye saa hii hata ukitoka hapa ukienda kwa gate kuomba kazi anaweza kuzuia kuingia, pia anataka BUNDUKI. So tujaambiwa ni KK, ni G4S, ni Securex ama ni Wells Fargo ndio wanataka hizo BUNDUKI. Sana sana watu wenye wanafaa wapatiwe BUNDUKI ni hawa, kama si hivyo G4S wapatiwe BUNDUKI, hatujakataa. KK wapatiwe BUNDUKI, Securex wapatiwe BUNDUKI. Wale security wenye wanajua ni kampuni kubwa wapatiwe BUNDUKI. Na kama wanapatiwa BUNDUKI, wanajua kushika BUNDUKI, juu wanalia wanataka BUNDUKI, wanajua kushika BUNDUKI. Na tena inafaa wapatiwe sana sana hao wenye wanangoja kwa banki, hao wenye wanangoja kwa banki ndio inafaa wapatiwe BUNDUKI. Si mtu anakuja kulinda hapa Dono, hapa kwa boma ya mtu pia analia anataka BUNDUKI. Si mtu analinda kwa street kama hii ya Soweto analia anataka BUNDUKI. So serikali pia mi naunga mkono hapo, hawa security wapatiwe BUNDUKI. Hata hawa kwa afadhali juu huwezi ukawapata TikTok kila mara, wao wajiposti TikTok, wapatiwe BUNDUKI. Na wakikuwa wako sawa kwa BUNDUKI, wapelekwe Baringo, wapelekwe Baringo pia wafanye kazi, labda wanaweza fanya kazi vizuri juu security wa kawaida si sasa security kama polisi. Huyu anakuanga serious na kazi. Kwanza ikipatikana ni Mluya, anajua vizuri sana hiyo kazi. So wapatie, ukishawapatia mkiona wako sawa, sukumeni Baringo, wataenda kufanya kazi vizuri. Juu huyo hataki hongo, yeye hataki maneno mingi, yeye ako kazi. Yeye anajua hata nikilipwa hii 20,000 mshahara inaingia, nashughulika nini na mambo ingine. So security, lalamikeni mpatiwe hizo BUNDUKI, mpatiwe hata kama ni zile za kuua ndovu, hizo mpatiwe, hizo mnawezana nazo, patiwe hizo za kuua ndovu hizo, hizo ndio BUNDUKI mnawezana nazo. Lakini hizi AK47 sijui G3 sijui nini, hizo msipatiwe. Asanteni sana.